Kuna mmoja khurafi katika watu wa tariqa hapa aulizwa kuhusu watu kuomba kupitia maiti. Sasa yule aliyemuuliza nafikiri alimtajia dalili, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Hii aya iko wazi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aomba moja kwa moja bila ya kupitia kwa yeyote. Subhanallah, kwa mara ya kwanza namsikia mtu aitumia hii aya kuwa ni dalili ya kuomba maiti. Wallahi mshtuka.
Kuomba kupitia Ahlul Badri. Poleni, masala lazima nielezee na tusameheane ikiwa tutatofautiana mimi na wewe. Sijakwambia uombe wewe wajiona wafaa kuomba. Maanake kuna mmoja asema, siku moja aliniambia mimi, lakini ustadh, Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, wa idha sa'alaka ibadi. Shatu isome aya vizuri, wa idha sa'alaka ibadi anni.
Rabbi subhanallah, hii nyinyi mfikia huko? Ha, mufti wa Mwembe Tayari, tueleze yawaje hiyo.
Mwenyezi Mungu hakusema wa idha sa'alaka ibadun, akikuuliza mja yoyote, a wa idha sa'alaka ibadi.
Hawa ibadi we umo? Ha, kivipi?
Mwenyezi Mungu hakusema wa idha sa'alaka ibadun, akikuuliza mja yoyote, a wa idha sa'alaka ibadi. Hapa kuna ye katika lugha ya Kiarabu yaitwa ya unisba.
Hebu jamaa nyinyi msoma nahwu, ibadi hii yani ya unisba. Billahi alaikum, hii ni ya unisba. Hebu makhurafi, mbona mwataka kutuchokoza sisi? Maana mwasema mwajua nahwu, kumbe nahwu ndo hii ya unisba. Ni kama mwambie mtu hadramiyu, kiniyu, yamaniyun, suudiyun, sio? Sasa hapa ibadi hii ni ya almutakallim, ni ya mzungumzaji, haitu ya unisba. Ya tosha jamani, mwadanganya watu katika ya mengine pia lugha ambayo iko wazi kabisa. Wajua lugha ina misingi, huwezi kuyakiuka. Haya, tueleze.
Mwenyezi Mungu hapa amesema katika Qur'ani, wa idha sa'alaka ibadi, waja wale wangu special. Kwani sisi si wake special? Wawajua waja wake special? Ibilisi alitukua ahadi kwamba atatupoteza, hakutukua, alitukua? Nataka munijibu. Ibilisi alitukua ahadi atatupoteza, alitukua, hakutukua? Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Hii ni aya, si hadithi, ukaniuliza rawahu. Inna ibadi, wale waja wangu, laysa laka alaihim sultan, wewe huna uwezo wa kuwapoteza. Ibilisi sisi hupoteza, hatupotezi? Mmoja hapa ainue mkono anene, mimi Ibilisi hajaliwa kupoteza, tutamwatea swalisha ete kunuti. Taka mmoja tu hapa msikitini anene kwamba mimi maisha yangu Ibilisi hanipoteza. Wewe si mja wa Mungu? Swala wewe si mja wa Mungu? Ibilisi hawewi kupoteza? Sasa Mungu atuambia wa idha salaka ibadi, wewe Mungu amenena bwana ibadi, ni wewe. Kama wewe omba. Kuna watu Mtume swalla sallam atuambia kwamba kuna watu wakitaka na Mungu wafanyia, ndio hao ibadi, fa inni qaribun ujibu da'wata da'i. Lakini ikiwa wewe hujaingia hapo, watafute walioingia wakuombee.
Rabbi subhanallah, hii nyinyi mfikia huko?
Tumefahamu vizuri jamani, watu hawataki hizi. Wajua Qur'ani hakuna maneno ya watu wawili. Qur'ani yote maneno ya nani? Huku Mwenyezi Mungu atuambia wa idha salaka ibadi, na huku Mwenyezi Mungu atuambia inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Kuna waja wangu wewe huwezi kuwapoteza. Hao ambao hawawezi kupotezwa na Ibilisi ndio wale walioambiwa wakiwa wanayambo kwa Mungu, omba wewe mwenyewe, sipitie kwa mtu. Lakini mimi na wewe tuzengee kila mtu watuombee.
Haya bwana, sasa tuna maswali tutakuuliza sasa. Baada ya maelezo haya tuna maswali tutakuuliza.
Allah subhanahu wa ta'ala atakapowafufua washirikina kufaru, wama yaabuduna min dunillah, na vile wanavyoviabudu pasi na Allah, kisha atasema a antum adlaltum ibadi haulai am hum dhallu sabil. Hawa ibadi wanazungumziwa hapa nani hao? Siku hiyo, siku ya kiyama, mwajua nani? Washirikina. Allah asema ibadi washirikina, tuwaombe. Anasema ibadi, ikiwa ibadi ni wale ambao hawakosei, mbona Allah asema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, si madhambi hayo tena kupita mipaka. La taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Si ibadi hao na wankosea. Kwa hiyo wasiombe maghfira kwa Allah mpaka wapitie kwa fulani, na Allah ashawaambia wamuombe maghfira. Tena kuna hadith qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala sema ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar. Kumbe kuna ibadi kisha yukhti'una bil-layli wan-nahar, wafanya madhambi tena usiku na mchana. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar wa ana aghfiru adh-dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Kwa hivyo hawafai kuomba maghfira na Allah waambia hivi. Huyu ashasoma hadithi ya Ibn Abbas, idha sa'alta fas'al man al-Badawi, fas'al man, fas'al Allah, idha sa'alta fas'al Allah wa idha ista'anta fasta'in billah. Hii hadithi kwa hawa jamani walinganizi wa shirk, shirkun akbar. Yani nyinyi mwaweza kulaumu nyinyi kila siku mazungumzo, yani hivi awachwe mtu huyu alingania watu katika shirk akbar, huyu alingania watu katika i'tiqadi ya Abu Jahal, haulai shufa'auna 'inda Allah qul atu'allimuna Allah bima la ya'lamu fi as-samawati wala fi al-ard subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Hawa washirikina, hawa walingania watu katika shirk. Siku zile nilizungumza mkaniona kuna watu walinitukana kwa nikamwambia huyu Al-Jufri huyu ni Abu Jahal wa asri hii. Kumbuka sasa hawa wanafunzi wake kina Abu Jahal hao wenda mbio katika kuwatia watu kwenye shirki. Leo hapa tunasoma sura Ibrahim. Allah subhanahu wa ta'ala sema qul li'ibadi alladhina amanu yuqimu as-salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala khilal. Kwa tafsiri hii ya mufti wa Vigamboni, qul li'ibadi alladhina amanu yuqimu as-salah, maana yake sisi tusiswali. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni ibadi hasa, hawa si sisi, sio kwa tafsiri hiyo. Hebu jamani, wacheni kuchezea watu akili bwana. Alafu nyinyi watu wa Mombasa nyinyi, hebu kaeni msome. Nasema hivyo mimi mtu wa hapa hapa Mombasa. Kuna watu wakisikia maneno watakasirika. Nyinyi mwadanganywa mpaka katika kupelekwa kwenye shirki na hamjui. Yaani huwezi kumwambia yule mtu mbona hii aya hii yapingana na hii ikiwa ni hivyo, mbona hadithi hii yapingana na hii, kwa sababu hamtaki kusoma tauhid, na mkisomeshwa tauhid mwachukulia watu watukana watu. Hamtaki kusoma, kazi kutikisa kichwa, mtaangusha shingo zenu chini, nyinyi mtakatika vichwa, nyinyi mkiambia soma baba. Yani katika kitu ambacho lazima usome ni tauhid, ndio sababu ya kuingia peponi. Wewe wafikiria ukamsikiza huyu ukaenda kuomba maiti ndio ushasalimika mbele ya Allah. Kesho mbele ya Allah ufikiri utasalimika na umfanye shirki. Ha, babangu, utaulizwa walikuwa watu kule wakisomesha tauhid mkiwaita mawahabi nyinyi, hukuwasikia yao? Hawakuambia kuwa hivi vitendo mnaofanya ni shirki? Hamili kuwa naona wale, hauna sababu mbele ya Allah wakati tauhidi yasomeshwa, tena misikiti ambao waweza kufika.
Alafu hawa makhurafi watu wa tariqa, jichungeni na wao, msiwasikilize hawa, watawapotezeni. Sisi tuwaambia muombeni Allah, hawa waambia pitia kwa maiti. Sasa nani wakusikilizwa kuambiwa iko sawa? Billahi alaikum. Wa ya qaumi ma li ad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila an-nar tad'unani liakfura billahi wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilm wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar. Mu'minu ali Fir'aun aliwaambia watu wake ya maneno, mwaitwa mumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, mmeketi mwasikiliza watu wawalingania nyinyi katika shirkun akbar. Watu wa Mombasa, kaeni msome kwa ahli sunna, kuna kazi kubwa sana wallahi, kuna kazi. Hawa wanaotafuta ilmu ni wachache sana ukipima ule umma uliojaa hapa ambao kwenye jahili ya kutojua tauhid. Na basi sahali mtu hajui wataka kusoma, hajui mshindani. Mimi bwana ninazaliwa Muislamu bwana, hakuna kitu utaniambia wewe. Sikwambii kitu vipi sasa? Sahaba aingia msikitini aswali, Mtume sana mwambia irji' fasalli fa innaka lam tusalli. Akusema mimi sahaba, arudi atawadha aswali, irji' fasalli fa innaka lam tusalli, mara tatu. Qala walladhi ba'athaka bilhaqq la uhsinu ghayraha, na apa kwa yule aliyekutumiliza wewe kwa haki, mimi sijui swala isipokuwa hii. Hii ndio swala ninayojua. Fa'allimni ya Rasulullah, fa'allimni ya Rasulullah. Angalia huyu sahaba, watu waweza kuona tu ameapa tu hivi hivi, walladhi ba'athaka bilhaq. Unajua maana yake kiapo? Walladhi ba'athaka bilhaq, na apa kwa yule aliyekutumiliza wewe kwa haki, bimaana uliokuja nayo ya Rasulullah ni haki na yangu makosa, mmekubali. Ya Rasulullah, uliokuja nayo wewe ni haki. Ndio maana akaapa na kiapo hicho, amekusudia haswa walladhi ba'athaka bilhaqi la uhsinu ghayraha, sijui swala isipokuwa hii ninayoswali mimi. Hiyo unaosema sijaswali ndio swala yangu. Fa'allimni ya Rasulullah, nifunze basi ya Rasulullah, swala kwani yaswaliwa vipi? Hakufanya kibri usahaba. Leo sisi tusoma katika sifa za sala, lazima hii hadithi utaitaja kila wakati, hadithu almusii fi salatihi, waita hivyo, yule aliyekosea katika swala, ikawa ni faida kwa huu umma, thawabu za muendea yeye mpaka qiyam saa, sababu alikubali akakosolewa. Sisi tuna watu, mtu yuwaswali, wallahi aswali kimakosa, umweleza hii swala bwana kuna makosa hapa, lile jawabu atakupa. Hawa wetu hapa wana ulimi, akwambia mimi naswali kabla mamako hajaolewa na babako, waja wewe kunifundisha mimi swala? Huyo utaanza naye wapi? Hebu nikuulize, utaanza wapi kumsaidia huyu mtu? Sasa yale maneno makali mnaona tuyatoa, tukusudia hawa hawa wenye inada hawa, wale wasiojua ambao wakaa chini wakasikiliza wakafuata, alhamdulillah. Na hii ndiyo sifa ya mu'min, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sikiliza, kuwa katika ulul albab, wenye akili. Mmetoka hapa nje kidogo, lakini hili jambo mmeliona karibuni, hii clip mmeona, mmeshangaa sana. Wallahi nimeshangaa sana kujua kumbe kuna watu walingania watu katika shirki, tena ndani ya msikiti. Mtu aweza kumwona mtu amevaa kilemba yuko msikitini, wallahi yad'una an-nas ila shirki al-akbar. Wewe uwezi bwana wewe. Kwa hivyo hebu nikuulize swali, yani Mola wetu sisi hatuwezi kumuomba kabisa, nina shida zangu mimi siwezi kumuomba. Tena yozungumza kama amefunga milango yote bwana, uwezi wewe. Ndio maana hii huwa ni hila wao waifanya ili usiende kwa yoyote upitie kwa. Na ndio maana nakumbuka zamani dua mpaka shekhe atie, fahamu dua, mamlete ustadhi bwana atie dua. Jamaa aletwa nyumbani, atandikiwe kikeka, apige mtele pale, ashibe, atatia dua. Kumbe hii ilikuwa ni plani. Basi watu washafunguka akili jamani, wamesoma, waelewa.
Wallahu almusta'an.